Kwa viungo kuweza kufanya kazi vyenyewe, lakini kukaa na kaa, sasa anatembea kwenye wheelchair. Na weekend hii kwa mara ya kwanza ameliona jua, kwa sababu baada ya kuwekwa kwenye wheelchair alitembezwa katika bustani za hospitali ya Nairobi, akaliona jua kwa mara ya kwanza akiwa kwenye wheelchair. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawashukuru sana madaktari katika ngazi zote, kwanza wale waliofanya kazi katika awamu ya kwanza kwa maana ya Dodoma Hospital, waliowezesha kuokoa maisha yake katika hatua ya kwanza. Ilikuwa jopo la madaktari wengi kwa kweli ile siku ya kwanza ya tukio. Aidha, tunashukuru jopo la madaktari wa Nairobi, Kenya, ambao walifika 12 hatimaye katika kumhudumia sehemu mbalimbali za mwili wake, ambao kwa kweli walipigana usiku na mchana katika mazingira magumu.